Halo, mambo vipi? Naitwa DM Andrew. Mara nyingi watu wamekuwa wakiwa busy sana na mihangaiko ya maisha ya hapa na pale, kutafuta maisha na furaha yao wakiwa wameweka ni kama ni kitu cha pili, sio kipaumbele kikubwa sana, kitu ambacho sio kweli. Kuna stori moja ya rafiki yangu anaitwa Kim. Yeye alikuwa anaamini kwamba baada ya kumaliza vitu fulani furaha yake itafika. Yaani kwa mfano, wakati akiwa shule alikuwa anasema nikimaliza mambo ya elimu naamini sasa nitakuwa na furaha, kwa sababu nitakuwa sikimbizani tena na walimu kuhusu homework assignment na nini. Kwa hiyo nitakuwa busy sana na kufurahia maisha na vitu kama hivyo. Lakini alivyomaliza aliona kwamba bado kuna vitu alikuwa anatamani kufanya tena. Kwa hiyo akasema huenda nikipata mke, nikaoa, nikawa na familia yangu, nikawa na watoto, basi nitakuwa na furaha. Baada ya kupata hivyo vote, akapata mke, watoto, bado akaona kuna changamoto sana ndani ya familia. Kwa hiyo furaha bado kwake ilikuwa ni kitu cha changamoto. Akasema huenda watoto wangu wakikua na wenyewe wakawa na uwezo wa kujitegemea wao wenyewe, nitakuwa na amani, kwa sababu nitakuwa sisumbuliwi tena na haya mambo ya watoto, sijui malezi na nini. Lakini baadaye pia watoto walikuwa wakajitegemea na wakampisha, naye akawa anaendelea na maisha yake. Hata hivyo bado furaha haikuwa sehemu ya maisha yake. Akasema huenda pengine nikiwa mzee uzeeni kule kunakuwa hakuna changamoto nyingi sana, ni mimi tu na Mungu wangu, kumrudia Mungu, kuona ni namna gani naweza kufanya malipizi juu ya yale makosa niliyofanya, nadhani nitakuwa na furaha. Hata hivyo pia uzee ulifika, Kim bado hakuwa na furaha. Kwa hiyo mpaka anafariki bado furaha kwake ilikuwa ni kitu ambacho anakitafuta na anatamani kukifikia, lakini hakukifikia. Na hii historia ya Kim inaweza kumkuta mtu yoyote, kwa sababu Kim maana yake ni kila mtu. Kwa hiyo hata wewe ukiwa una matarajio fulani kwamba huenda ukifikia katika hatua fulani, ndipo hapo utaanza kuitafuta furaha yako, na kuambia kitu kimoja kwamba thubutu, hiyo furaha haitakuja kupatikana, kwa sababu furaha ni kitu ambacho inabidi ukitengeneze wakati wote, wakati ambao unakuwa unahangaikia pesa, unahangaikia maisha, unahangaikia nini, na furaha inabidi iwe ni sehemu ya maisha yako, la sivyo utakufa kabla ya umri wako. DM Andrew, bye bye.